Na mtazamaji, huku taifa likiwa bado katika mshtuko kufuatia mkasa wa moto uliosababisha vifo vya wanafunzi 16 wa shule ya wasichana ya Utumishi Girls, visa vya moto na vurugu vimeendelea kuripotiwa katika shule mbalimbali za nchi. Shule ya Lenana ni mojawapo ya taasisi za hivi karibuni kufungwa kufuatia hali ya mshike mshike usiku wa Jumatatu. Mwandishi wetu Steve Keter ana maelezo ya kina.
Katika ilani iliyochapishwa leo tarehe 2 Juni, uongozi wa shule ya kitaifa ya Lenana pamoja na bodi ya usimamizi walitangaza kufungwa kwa muda kwa shule hiyo na kuwaagiza wazazi kuchukua watoto wao kuanzia saa 2 asubuhi. Waraka huo ulitaja tu vurugu na usumbufu uliosababishwa na wanafunzi wakati wa kipindi cha masomo ya ziada usiku. Katika waraka mwingine uliotolewa baadaye hii leo, uongozi wa shule ulijaribu kuelezea kwa kina sababu ambazo huenda zilichangia vurugu hizo. Uongozi ulisema kuwa wanafunzi walilalamikia hafla maarufu kama Maroon Festivals iliyoandaliwa shuleni Jumapili tarehe 31 Mei, ambapo walihisi kutoridhishwa na ubora wa hafla hiyo, hasa baada ya msanii waliyekuwa wanamtarajia kushindwa kufika kuwatumbuiza. Kwingineko, baadhi ya wazazi wa shule ya upili ya wavulana ya Ambira katika kaunti ya Siaya wamelaumu usimamizi wa shule hiyo kwa kushindwa kushughulikia kwa uzito madai ya ulawiti miongoni mwa wanafunzi. Katika mkutano na wanahabari jijini Nairobi, wazazi hao walisema kuwa wanafunzi hasa wa gredi ya 10 wamekuwa wakilalamikia unyanyasaji wa kingono unaofanywa na baadhi ya wanafunzi wa madarasa ya juu.
Reportedly, even the school chaplain knows this thing and it has been there. So there is protection from the high, high leadership of the school. And that is what irritated our students, and they went into strike. The very act.
Our students raised the issues of gayism. Nothing was done. What are we doing as a leadership?
Wazazi hao pia walipinga agizo la kutozwa kwa shilingi 33,000 kwa kila mwanafunzi ili kugharamia uharibifu uliosababishwa na wanafunzi walipozua vurugu shuleni.
We don't know who put you there because you are incompetent. You've already overseen us as a school go into a debt of 140 million.
I appeal to Minister of Education to come into the Ambira affair so that our boys can come go to school once they result to a certain amount that each and every parent can afford.
Shule ya wavulana ya Sameta katika kaunti ya Kisii, shule ya wavulana ya Tarakwa katika kaunti ya Bomet, shule ya wasichana ya Kahuhia katika kaunti ya Murang'a na shule ya wasichana ya Githakwa katika kaunti ya Nyeri ni miongoni mwa shule ambazo zimekumbwa na vurugu za wanafunzi katika siku za hivi karibuni. Steve Keter, NTV Jioni.